Kwingineko, mtazamaji, hali ya taharuki imeshuhudiwa katika eneo la Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi, huku mapambano ya mara kwa mara yakizuka kati ya polisi na wakazi waliokuwa na hasira wakipinga ubomoaji wa nyumba na biashara zao ili kupisha upanuzi wa barabara. Idadi kubwa ya maafisa wa polisi ilitumwa katika eneo hilo wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya mamia ya wakazi waliopinga zoezi hilo. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ambaye alizuru eneo hilo, alitenga serikali ya kaunti na ubomoaji huo akisema ni haramu na haujaidhinishwa na mamlaka husika. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Ali Manzu.
Vurugu zilishuhudiwa Jumanne katika eneo la Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi pale wakazi walipokuwa wakikabiliana na polisi baada ya wakazi kupinga ubomoaji wa nyumba na biashara zao. Vitoa machozi, moshi na vumbi vilitanda hewani huku polisi wakiendelea kuwatawanya mamia wakazi waliokuwa na hasira wakipinga zoezi hilo. Ardhi inayozozaniwa imetengwa kwa ajili ya upanuzi wa barabara ya Catherine Ndereba. Nyumba kadhaa sasa zimeharibiwa huku biashara zikibomolewa kabisa. Hili ni eneo ambalo wakazi wengi hutegemea biashara ndogo ndogo ili kujikimu, biashara ambazo kwa sasa zimebomolewa na kuwaacha bila chanzo cha mapato cha kuendeleza maisha yao na familia zao.
Shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa hapa, wakitubomolea wanataka aje?
Saa hii tumetabika kuanzia last week Sunday mpaka leo hatujaifanya kazi.
Maendeleo yakiletwa, sisi kama wananchi tunapaswa kuhusishwa na tuweze kutoa maoni yetu.
Ingawa baadhi ya wakazi wanasema walipokea notisi ya siku 3 ya kuondoka, idadi kubwa ya wenyeji wanadai hawakupewa notisi yoyote.
Mimi kama mtu kama mimi nafanya watchman usiku na mchana. Sasa mimi ghorofa yangu ndio hii. Sasa mimi nikikaa hapo nitaenda wapi?
Na kama DCCI hawezi toka hapa kukuja kututetea, basi sisi kama wananchi wa Mukuru kwa Njenga tutasimama kidete na tuuliwe sisi wote.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ambaye alitembelea eneo hilo akiwa na viongozi wengine wa eneo, alisema ubomoaji huo ni haramu na haujaidhinishwa na serikali ya taifa wala serikali ya kaunti au mamlaka ya barabara za mjini yani KURA, akiongezea kusema kuwa wakazi walioathirika watafidiwa.
Hizi barabara zenye zimekuja saa hii, mimi nashindwa zimetoka wapi, hatujafahamishwa, na inafaa zote vile tulisema kama viongozi wote wa vitengo zote tatu tukue hapo barabara zikianzishwa.
Tumepatia DCC hiyo court order ambayo inasema ya kwamba wasimamishe, wasimamishe. Hakuna mambo ya extension, hakuna mambo ya expansion ya barabara. Hasa wanakuja kubomolea wananchi kwa kijiji, ni makosa sana.
I have spoken to the DG of KURA. He says he is not part of that. So as an institution, the county government has not cleared any plan. And these people have been living in this distress for too many years.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamelaani vikali ubomozi huo, wakisema ni kinyume cha sheria na ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Despite a court order ambayo kila mtu ako nayo na anaijua, polisi wanatumiwa, wanakuja in the dead of the night, saa 7 usiku, saa 8 usiku, wanakuja kusumbua watu.
Let us all respect the rule of law. Yes. The rule of law is not for a select few and the rest do what they want.
Mvutano huo bado unaendelea wakati wakazi wakiahidi kutokubali kushinikizwa.
Hofu imeta